Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Bachu unalipi la kutuambia sisi wewe zaidi ya uongo na kurukaruka tu? Hii hapa Aunul Maabudi tumekuja tumeisoma, maqataa haya tumeyaona, sasa tutakuona warukaruka. Kisha akasema mbona Ibn Taymiyyah naye pia anasema kwamba inafaa ziada? Wayaqulu inda al-akli, Ibn Taymiyyah katika ikhtiyarati Sheikh Ibn Taymiyyah, bismillahir rahmanir rahim kamila fa innahu akmal bi khilafi adh-dhabhi. Kusema bismillahir rahmanir rahim kwa ukamilifu, hilo lina ukamilifu zaidi katika kula tofauti na kuchinja, ndio unaweza kusema bismillah peke yake. Umeelewa? Asema Ibn Taymiyyah kasema maneno haya. Tumkubalie kwamba Ibn Taymiyyah, japokuwa sijaangalia katika kitabu cha Ibn Taymiyyah, huenda kweli yapo maneno hayo, lakini nauliza swali kabla hatujaenda mbele. Hii hadithi tuliyoisoma, kullu amrin dhi balin la yubda'u fi bilhamdillah bihamdillah, hiyo ndio hadithi ni hasan. Lakini iliyokuja kullu amrin dhi bali la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim, hadithi hiyo ni dhaifu. Kama yeye anasema sahihi, aje hapa mtu mkavu, tutampa maiki na vitabu vyake, sio na kompyuta, aje na vitabu vyake, aje tuonyesha hapa, na sisi tuje na vitabu vyetu. Umeelewa Waislamu? Kwa hiyo maneno ya Bachu ni maneno ya uongo, hajaelewa kipengele hicho. Huu ndio ufafanuzi wa al-Imam Sahib Aun al-Ma'bud, ufafanuzi wake uko hivi. Lakini al-Imam Ibn Taymiyyah anasema inafaa kusema kwa ukamilifu, kusema bismillahir rahmanir rahim. Sasa nauliza swali kama nyinyi wanafunzi, na yeye Bachu pia tumuuliza swali, ikiwa kuna hadithi sahihi imekuja kwa Mtume na huku hakuna hadithi sahihi, tutamfuata Ibn Taymiyyah au tutafuata hadithi sahihi? Ibn Taymiyyah hana jambo tena. Hadithi imekuja bismillah, sema bismillah. Wewe sasa Ibn Taymiyyah anasema inafaa kuongeza. Kwa dalili ipi? Yeye Ibn Taymiyyah twamtaka hoja pia, kwa dalili ipi yeye Ibn Taymiyyah anasema maneno haya? Tumeelewana wazee? Elimu hiyo. Haya.